Hakika kila mtu mwema hatopenda kusikia taarifa za ajali, vifo, majanga na nyingine mbaya zinazolandana na hizo. Nimekuletea ukweli kuhusu taarifa ya ajali ya basi la abiria iliyodaiwa kutokea Dar, ambayo zipo video zilizosambaa zikionyesha basi likiteketea kwa moto. Nikukumbushe kusubscribe kabla sijakupa undani wa taarifa hii ya kushtua. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, basi bonyeze mara moja ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tu tunapokuwekea. Kufuatia video clip iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha basi la abiria likiteketea kwa moto, ambapo video hiyo imesambaa ikidaiwa ni ajali iliyotokea Dar es Salaam. Sasa jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam limejitokeza na kutoa ufafanuzi na ukweli juu ya video hiyo jeshi lililodai imekuwa na upotoshaji. Jeshi la polisi limetoa taarifa inayosema, mimi na nukuu: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa vyombo vya habari. Ufafanuzi wa taarifa ya uzushi wa picha klipu inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ajali ya gari iliyotokea eneo la Kimara Suka, Dar es Salaam. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa ufafanuzi wa uzushi wa taarifa na kipande cha picha klipu inayosambazwa kuhusu ajali iliyotokea katikati ya Kimara Stopover na Suka eneo la gereji, ikihusisha basi linalotokea Dodoma na lori la simenti kugongana uso kwa uso na magari yote kuungua moto. Taarifa hizo si za kweli, zipuuzwe na tarehe ya leo 31 mwezi wa 10 2022, hata baada ya kupitia kumbukumbu zetu za mwaka wa huu 2022, hakuna ajali iliyotokea eneo hilo na namna hiyo. Taarifa hizo zina lengo la kuzua hofu na taharuki kwa wananchi. Hali hiyo haikubaliki. Jeshi la polisi litachukua hatua za kisheria kwa aliyeanzisha kusambaza taarifa hizi hivi karibuni, kwani inaonyesha lengo ni kuzusha taharuki na hofu kwa wananchi. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linatahadharisha wananchi kuacha kuzisambaza picha na taarifa hizo. Hali ya usalama jijini Dar es Salaam imeimarishwa kwa kiwango cha juu na eneo la Kimara hakuna tukio la ajali iliyotokea kama taarifa hiyo inavyosema. Imetolewa na Muliro J Muliro ACP, Kamanda Kanda Maalumu ya Polisi Dar es Salaam. Hiyo ndo taarifa iliyotufikia na sisi Limo Media tukaona si vibaya kuweza kukujuza. Nikwambie tu usisahau kusubscribe. Hii ni Limo Media na mimi ni Rehema Kavishe kutokea hapa hapa ndani ya Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.